Tulipokuwa tunajifunza juu ya mfumo wa uzao, tulisema kama mzazi unaweza ukaamua aina ya maisha ya watoto wako unayotaka wawe nayo. Mungu amempa hiyo nafasi mzazi. Mzazi unaweza ukaamua aina ya vitu ambavyo watoto wako wazaliwe navyo. Kwa unapoomba Mungu akupe watoto, hakikisha unaomba aina ya vitu unavyotaka wazaliwe navyo. Kwa mfano, Hesabu kitabu cha Zaburi anasema ile sura ya 51 mstari wa 4, Biblia inasema naliumbwa katika hali ya uovu. Sema naliumbwa katika hali ya uovu. Naliumbwa katika hali ya uovu. Maana yake mzazi unaweza ukaamua namna unavyotaka watoto wako waumbwe, namna unavyotaka watoto wako wazaliwe. Daudi anasema naliumbwa, nalizaliwa katika hali, nalizaliwa, sio naliumbwa, nalizaliwa katika hali ya uovu. Kwa hiyo mtu anaweza akakosa kibali kwa sababu alizaliwa katika hali ya kukataliwa. Mtu anaweza akawa anadharauliwa kwa sababu alizaliwa katika hali ya kudharauliwa. Mtu anaweza akawa maskini kwa sababu alizaliwa katika hali ya umaskini. Yamkini wazazi wetu hawakupata neema haya ambayo tunayasikia, na wakati mwingine tumekwama kwa sababu walikuwa hawajui. But you can make a decision. Unaweza ukafanya maamuzi aina ya vitu unavyotaka watoto wako wazaliwe navyo. My God. Ndivyo watakavyoliketisha jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Baraka ya Mungu inaketi mahali kwenye jina lake. Ndivyo watakavyoliketisha jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Okay. Twende kwenye Agano Jipya. Twende kwenye Agano Jipya. Kitabu cha Mwanzo. Sorry, Waebrania. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilorisi jinsi lilivyo. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilorisi jinsi lilivyo. Ubora wa Yesu ulitokana na ubora wa jina alilorisi. Ubora wa Yesu ulitokana na ubora wa utukufu alilorisi uliokuwa kwenye jina alilorisi. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilorisi lilivyo tukufu kuliko lao, lilivyo tukufu kuliko lao. Ubora wa Yesu ulitokana na ubora wa jina alilorisi. Okay. Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 na mstari wa 17. Warumi sura ya 18 mstari wa 16 na mstari wa 17. Mstari wa 16 anasema hivi: Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa tu watoto wa Mungu. Mstari wa 17, ikiwa tu watoto wa Mungu, basi tu warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo. Sasa naomba nisikie. Ukiwa mrisi haujui ya kuwa wewe ni mrisi, sawa na kutokuwa mrisi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiwa mrisi na haujui vitu vya kurisi, sawa na kutokuwa mrisi. Ili uwe mrisi, lazima ujue ya kuwa wewe ni mrisi na ujue vitu unavyotakiwa kurisi. Waebrania 1:4 amesema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilorisi lilivyo tukufu kuliko lao. Na Warumi 8:17 anasema Roho hushuhudia pamoja na Roho 16, 16. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba tu watoto wa Mungu. Ikiwa tu Watoto wa Mungu, mstari wa 17, tu warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuambia ya kwamba urithi aliorisishwa Yesu na Mungu ni urithi tuliorisishwa. Kwa hiyo kama Yesu amerisi jina na sisi tu warisi wa jina la Yesu, haitoshi tu kujua ya kwamba sisi ni warisi wa jina la Yesu. Lazima tujue kitu ambacho kimerisishwa kwenye jina la Yesu. Lazima tujue kilicho kwenye jina la Yesu. Kitu mojawapo ambacho kimerisishwa kwenye jina la Yesu ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama Yesu alirisi utukufu wa Mungu, na sisi ni warisi wa utukufu wa Mungu aliorisishwa Yesu. Okay. Yohana Mtakatifu 17:22. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 22. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 22. Biblia inasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao ili wawe na umoja. Ikiwa Yesu alipewa utukufu na Mungu, ina maana hakuwa na utukufu. Na ikiwa tumepewa utukufu aliyopewa Yesu na Mungu, ina maana hatukuwa na utukufu. Lakini pia ukiona mahali hakuna umoja ni kanisani, ina maana utukufu wa Mungu haupo. So kwenye huu mstari anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao ili wawe na umoja. Kwa udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwenye kanisa lolote ni umoja. Kwa umoja usipokuwepo ni ishara ya kwamba utukufu wa Mungu haupo. Ni ishara ya kwamba utukufu wa Mungu haupo. Na ikiwa utukufu wa Mungu haupo, hatutaweza kufanya mambo kwa ubora. Yesu alifanyika bora kwa sababu ya utukufu aliokuwa nao. Ili uwe bora kwenye kipawa ulicho nacho, lazima ulinde utukufu wa Mungu kuliko kitu chochote. Ili uwe bora kwenye maono ulio nayo, uweze kufanya mambo makubwa, unahitaji kulinda utukufu wa Mungu. Unahitaji kulinda utukufu wa Mungu. Unataka huduma yako ikue, lazima ulinde utukufu wa Mungu. Unataka Mungu aonekane kwenye maisha yako, unatakiwa kulinda utukufu wa Mungu. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna package ya kuwezeshwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11, Biblia inasema mkiwezeshwa kwa uweza wote, mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadiri ya utendaji kazi ya utukufu wake. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna uwezesho. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna uwezesho. Kwa hiyo kama unataka Mungu akuwezeshe kufanya mambo makubwa, unatakiwa kulinda utukufu wa Mungu usipungue, bali uongezeke kila siku. Uongezeke kila siku. Uongezeke kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka kwenye kile kitabu tumetoka kwenye kile kitabu cha Hesabu, anasema ndivyo atakavyoliketisha jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Kumbuka, baraka sio amani. Baraka sio amani. Baraka sio fedha. Baraka sio mali. Baraka sio afya. Baraka sio watoto. Baraka inakuwezesha kupata mali. Baraka inakuwezesha kupata amani. Baraka inakuwezesha kupata afya. Baraka inakuwezesha kupata uzao. Baraka inakuwezesha kufanikiwa. Baraka sio amani. Baraka sio fedha. Baraka sio furaha. Baraka sio watoto. Baraka inakuwezesha kupata watoto. Baraka inakuwezesha kupata mali. Baraka inakuwezesha kupata furaha. Baraka inakuwezesha kupata ustawi. Baraka. Kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 22. Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 22. Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 22. Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 22. Baraka ya Bwana hutajirisha. Biblia haijasema baraka ni utajiri. Imesema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka inakuwezesha kupata Unachotaka kupata. Baraka inakuwezesha. Kwa hiyo kama baraka inatuwezesha, tunaweza tukasema baraka ni uwezesho wa Mungu unaokaa juu ya mtu ili kumwezesha kufanikiwa kwenye eneo analotaka kufanikiwa. Baraka ni uwezesho wa Mungu unaokaa juu ya mtu ili kumwezesha kufanikiwa kwenye eneo ambalo mtu anataka kufanikiwa. Baraka ni uwezesho wa Mungu unaokuwezesha kufanikiwa kwenye eneo